Vipi? Zuberi alilala huko kwa malaya zake au yuko ndani?
Yaani ukiongea hivyo unanitia kichefu chefu, unanitia hasira, unanitia hasira wewe. Hebu achana huyo mtu.
Anakujaga saa ngapi saizi ratiba zake? Jioni au anakuja sasa hivi?
Hakieleweki, sengine kinakuja jioni, sengine kinakuja mchana, hakieleweki. Mimi hata akinibabaishi kichwa changu sasa hivi nishakuwa strong, kwa hiyo sihangaiki na mtu.
Na leo tuna bahati, majirani wote wameingia ndani.
Yaani leo kama vile alijuta kuja.
Sasa twende ndani ukanionyesha alichokupa mama. Ah, friji langu bovu.
Mkazi, najua ni jinsi gani unajisikia, najua ni hali gani unaipitia. Kwa upande mwingine, naweza nikasema Minashi yuko sawa, ila ni kwamba wewe unashindwa kumuelewa. Yule mtoto sio wako.
Minashi nimemfanyia vingapi vizuri eh? Vingapi mimi nimemgharamikia Minashi mpaka leo, mpaka pale amefika, mimba imekuwa mikubwa mpaka hata kabla hajawa na mimba nimemgharamia vingapi? Aoni hata mema ambayo nimemfanyia saizi ananiambia hataki nifike hata nyumbani, hata kuniona hataki.
Sawa, ni kweli, lakini ni vizuri na ni cha muhimu sana kukubaliana na ukweli kwamba bahati haikuwa kwako na Minashi hawezi kuwa kwako tena, kwa sababu umejaribu kila njia, umetumia pesa zako, umetumia muda wako, mpaka kazi unaziharibu. Hii ni dhahiri shahiri kwamba Minashi hawezi kuwa kwako tena. Kwa ni kukubaliana na ukweli ili uweze kuondokana na hili jambo, mambo mengine yaweze kuendelea. Najua itakuuma sana, ila ni kwa siku chache, na utaweza kupata mtu mwingine ambaye atakuwa ni sahihi na atakuwa ni mzuri kuliko Minashi.
Siwezi kumpata mtu kama Minashi wewe. Wewe ile sampuli kuipata Minashi unaona nadhani ni kazi nyepesi? Pata mtu mwenye vigezo kama vya Minashi. Eh? Minashi amekamilika kila engo. Yaani ule kama ni udongo alifinyonga vizuri. Tena hata udongo wake yeye ulikuwa uko sehemu tulivu. Siwezi kumpata mwingine kama Minashi. Yaani
nikwambie ndugu yangu, ulipozaliwa ulizaliwa na Minashi?
Nahisi tulizaliwa pamoja ili kukamilisha uumbaji wa Mungu.
Wewe kuzaliwa na Minashi. Minashi ana mama yake, ana baba yake, wewe na mama yako, na baba yako, na ndugu yako na ukoo wako. Ndio maana wewe jina lako ni tofauti na la Minashi. Kwa hiyo yani haina budi ya kumng'ang'ania sana, kwa sababu sio damu yako, tayari ashakukataa. Mwisho wa siku utapata matatizo bure. Wewe mwenyewe unamuona Zuberi alivyo, ni jitu yani la kubadilika badilika. Mwisho wa siku utapata ngeo, ushindwe kupata mwanamke mzuri mwingine. Saizi ni kufocus kutafuta hela. Yaani ukitafuta hela, ukiwa na hela kiukweli, Minashi mwenyewe ataita shobo.
Sasa sikiliza. Yaani hata shuleni huko tumefundishwa 2 kutoa 3 haiwezekani. Lakini kadri tulivyozidi kwenda kwenye elimu, tumefika hadi elimu ya juu. 2 kutoa 3 inawezekana, unapata negative 1. Yaani inawezekana. Inawezekana. Yaani uelewi. Yaani inawezekana kumpata Minashi. Inawezekana, yaani nakuhakikishia tu.
Ndugu yangu, wanasema Wanasema sikio la kufa halisikii dawa, lakini sidhani kama wewe ni sikio la kufa.
Elewe.
Umeelewa? Kuna aina tatu za kujifunza. Kuna kujifunza kwa kusikia, kuna kujifunza kwa kuona na kuna kujifunza kwa kupata. Sasa wewe umesikia, ulikuwa unasikia kwamba ana mpenzi mwingine, ukaona kabisa ana mpenzi mwingine na limekupata kabisa, ukapigwa na bado umepigwa na bado kila siku unapigwa. Na kila siku unakimbia kimbia, unaishi kama tumbili. Unadandia jani hili, unadandia jani hili. Sasa hayo sio maisha ndugu yangu, inabidi uishi urelax. Inabidi uenjoy maisha.
Sasa ili ni enjoy.
Hauna sehemu nyingine ya kuenjoy.
Sikiliza bana, yani ili ni enjoy na ni relax lazima niwe na minashi. Na mimi ndo nimemaliza.
Yaani furaha itafutu kihivyo.
Ndio mimi naitafuta kihivyo sasa.
Huwezi ukatafuta furaha vitani ukasema eti naitaka furaha na unalizika kabisa vitani. Hapana, vita havizoeleki. Vita havizoeleki ndugu yangu.
Na halo, wenyewe, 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 wenye kumbe Joy. Mdogo wangu Joy, sasa sikiliza. Mama ameniagiza huu hapa mzigo, nimekutana naye njiani huko, huu hapa mzigo. Amesema pia ni mboga, amesema upike kwa ajili ya chakula. Kuna shida gani mdogo wangu? Eh? Sogea, mbona unakuwa ndani mdogo wangu?
Shida gani kuhusu nini?
Hamna bwana, nadhani mimi nimekuja labda kwa mabaya, mimi siwezi nikaleta vurugu nyumbani. Alafu nilete vurugu alafu na wewe mdogo wangu inakuwa sio mimi mtu wakija hapa watu wazima wenzangu watasema wewe ndo una makosa.
Asante.
Haya sawa. Sasa nimekumbuka kitu. Vipi yule mnaendeleje na yule Rastamani? Rastamani yule ambaye niliwakutaga siku ile pale. Mnaendeleje bado penzi mubashara au?
Penzi mbashara, kwani vipi?
Yule mdogo wangu yule atakufaa. Yule hana hela. Ila atakufaa mdogo wangu.
Hana hela? Sasa kwa taarifa yako, yule mimi nishakula hela zake kibao. Nishakula 50,000 50 zake, laki, 300,000. Wasema hana hela?
Ah.
Ehe.
Kwa kila kitu mmefanya nini?
Tufanye nini? Hivi kuna mwanaume mwenye hadhi ya kutembea na mimi huu mtaa? Yaani yule pale nakula hela zake na mwili wangu haugusi. Sijui unanielewa?
Unakula hela zake?
Na mwili wangu haugusi.
Hebu toka nenda ndani, mtoto mdogo unaongea na mimi hapa kaka. Nenda ndani. Anyway, nilikuwa napita tu. Kwa kumbe yule jamaa halambi. Kwa hiyo inamaanisha akadogo kangu nako kamechafuka haka. Kwa hiyo inamaanisha yule jamaa tu anahudumia, anahudumia, anatoa hizo laki laki, mwisho wa siku. Au ndo maana hana ile pale bike itakuwa kapoteza, sijui kaoga kampa huyo hapa hela. Anatoa pesa inamaanisha halambi. Halambi. Ah, friji langu bovu.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi.
Angel, lakini haya yote umeyataka wewe mwenyewe, kwa sababu nilikuambia mara nyingi na naendelea kukuambia na bado huelewi kwamba usinipigie simu, tuma kwanza ujumbe. Ukiona nimerespond au nimekupigia ndo ujue sasa huyo ni mimi na niko active. Lakini wewe ukijisikia tu kila kitu kinafutika kichwani, unanipigia simu. Ndio maana anatokea haya yanayotokea sasa hivi.
Sikupiga kwa bahati mbaya wala kwa makusudi. Ni muda mchache tulitoka kuonana na mimi nikajua labda simu uko nayo wewe mwenyewe na ndio maana nilipiga. Lakini nashangaa eti ghafla tu anakuja anapokea mwanamke wako. Alafu kitu kingine, mwanamke wako ni mpumbavu, hana akili. Anawezaje kupokea simu ya mwanaume? Kitu ambacho hata mimi ukinioa siwezi kufanya kitu kama hicho.
Sahihi Angel, sahihi. Yaani huo upumbavu alokuwa nao yeye ndio mimi nimeuswitch, nimehamia kwako wewe kwa sababu yeye ni mpumbavu. Lakini sasa mfanya na wewe vitu kwa usahihi ili usiwe mpumbavu kama yeye. Tukiwa tunaongea mimi na wewe, uwe unanielewa. Hizo sababu za kusema eti tulikuwa mimi na wewe sijui tu, hizo bado haziko sawa.
Kwa sababu kauli zetu zipo vile vile. Angalia leo tena narudia tena ya maneno hapa. Usinipigie simu, tuma ujumbe.
Yaani mwanamke wako ni mpumbavu, ni mpumbavu. Yaani ni mpumbavu. Mwambie aache kupokea simu ya mwanaume. Simu ya mwanaume haipokelewi.
Sahihi, lakini inatakiwa tu ikae sawa na tusiendelee kulumbana mimi na wewe. Kitu cha kujua tu, kila anachokuambia inatakiwa kiwepo kichwani. Usio unasahau Angel. Unavyokuwa unasahau utanitengenezea mazingira mabovu mimi. Unajua sasa hivi hiki kila kitu kinachoendelea ili tu mimi na wewe tuje kukaa sawa, si ndio? Sasa unavyoanza kuweka weka haya mambo mabovu mabovu, maana yake unaweza kusababisha mimi nikaachwa. Ah, ikija mimi nikijua talaka, unafikiri vipi? Na ubaya zaidi, bora mimi ndio sababu, yani niwe sababu ya kuivunja hii ndoa yangu, ila isiwe wewe. Ndio maana yanaendelea haya. Kama mimi nitakuwa msababishaji mimi mwenyewe sawa, lakini eti sababu nini? Simu. Haya, tayari kashaniambia. Ikitokea tena ameona jina linapiga kwenye simu yangu Angel, ujue ni balaa, kivumbi kabisa, nitagiwa talaka mama. Alafu utafanya sasa hii mipango yote naoipanga mimi na wewe inichanganye, ivurugike, itoke.
Basi sawa, mi nimekuelewa, hamna shida. Nitakuwa sipigi simu tena.
Unaongeaga hivyo hivyo, tukiachana vitu vyote vinapotea. Leo umeweka sababu tulikuwa wote sijui dakika chache ukajua niko na simu, na hapa saizi unasema basi sawa, nimekuelewa, lakini tukiachana vitu vyote vinapotea. Sasa sijui ndo, yani sijui ndo iko kitumbo, sijui vipi, mimi hata sielewi.
Nimeshakuelewa, hamna shida. Sitakupigia tena.
Iwe kweli sasa, na hivyo vitu sasa hivi viingie kabisa kwenye ubongo,
Sawa, hamna shida.
na usinune sasa, auchelewi na wewe
Sawa.
usinune.
We usiniambie koki ka happen.
Yani kwanza kitu ambacho nilichokuwa kina ni mix sana, tumekaa tuna furaha yetu kwa sababu nilikuwa namdownloadia vimovie nini, anachagua chagua
Si wapenzi mpo kwenye romance moment.
from nowhere tu nashangaa simu inaita, natoa hivi niangalie, si anapigaga mara nyingi, naangalia hivi
Nani? Mtoto sikapenda Zuberi, lazima muda wote amjulie hali mmeo.
Angel hajataka kuuliza, kuona tu Angel kachukua simu, mimi nashangaa ndi wewe, mbona uelewi nini? Si unajua matusi kamtukana ukome sijui nini. Ehe, nikasema sasa hapa ukisikia mwana kulifind ndo kaligeti sasa mwenyewe.
Kuligeti maski.
Mimi sikuwa na cha kufanya, nikaona tu issue ilivyoenda vile, mimi ndio hivyo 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 hivyo, mimi mwenyewe nimekazia. Baada ya kukata, nikaenda nikamface sasa Angel. Angel, kwa nini hauelewi? Kila siku nakwambia usinipigie simu, tuma message. Ukiona nimekujibu au nimekupigia ndio ujue niko active au uelewi. Umeona kilichokupata? Anajingatangata tu, anajingatangata.
Da, I say noma. Sema Zuberi wewe mwanangu noma. Wewe unagombaniwa mwana. Hivi ushaiona upande wako? Hivi je, mbona hujai niuliza mimi kwamba Mboneke mpenzi wako nani? Kwa nini? Ah, we mbaya ndugu yangu wewe ni mwanangu unagombaniwa na wanawake. Unajua mimi ni kugombaniwa tu na mbu usiku. Muda wote ni lakini wewe wote wanaku just imagine muda huo upo na mwingine, alafu muda huo mwingine anakupigia simu Angel malaika.
Minashi.
Na kweli mtoto malaika yule, na roho yake nzuri, Angel yuko vizuri.
Kwa hiyo ule mpango wako ulishiaje? Nilishakwambiaga issue ya kuoa, ukaniambiaje? Si hadi mwanamke mwema analetwa na Bwana.
Mke mwema anatoka kwa Godi.
Kwa hiyo hajaletwa bado.
Ni swala la muda, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Wakati wa Mungu hujafika. Basi acha mimi nigombanie.
Sasa kwa hiyo ikawaje?
Baada ya hapo sasa ndo nilivyoongea naye nikamuelekeza, naye mwenyewe sikajijua kakosea. Kwani si anajua kama anaiba, kwani hajui?
Sawa, lakini baada ya pale umeenda kukutana naye Angel?
Nimekutana naye Angel, ndo nikawa namuelekeza, ehe, nilikwambiaje kwenye issue ya kupiga simu? Ndo anaambia oh, sijui mimi nilijua, sijui tumeonana, sijui vipi.
Na yule usimfokee sana.
Na iko kitumbo, ndo maana mwenyewe nimekuwa mpole.
Ya, usimfokee, usimfokee.
Sasa unafikiri issue kosa kitumbo Mboneke, unafikiri ingekuwaje?
Ya, usimfokee sana, usimfokee. Kwa hiyo sasa mimi ambacho nataka nikwambie, njoo. Kwa hiyo mimi ambacho nataka nikwambie, njoo tukae kwenye kimvuli kile, ni kwamba wewe saizi cha kufanya unajua mbivu na mbichi.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo chagua Mbivu au mbichi.
Ya.
Full stop.
Basi.
Wewe ni mtu mzima, ushaelewa sawa?
Hiyo hiyo imeisha.
Wote wana mimba, ni wewe kucheza.
Hiyo imeisha. Ya.
Ucheze faulo ndani ya box au ucheze faulo nje ya box, iwe penalty au iwe faulo, unachagua wewe.
Ah, mimi nataka free kick hapo.
Ushamaliza.
Mimi nataka free kick. Yaani tena hapo ni iwe ndani ya box.
Wewe ikiwa ndani ya box, kwa sababu ukipiga hivi unakuta basi.
Yaani goalkeeper awe tu sasa hivi ana
Wow. Kweli?
Kweli mi nimeamua nikutunuku tu kwa sababu ni kitu ambacho umekiomba siku nyingi, na nimeona ni we ni miongoni mwa wanaume ambao uko serious na unaonekana kwanza unanipenda kweli kwa dhati, maana ukiangalia kuanzia mwanzo umekuwa na mimi, unanisaidia vipengele vyangu na hujakata tamaa. Kwa hiyo mimi nimeamua tu nikutunuku, sina hiana na wewe.
Mi nashukuru, haina shida. Nimefurahi sana ukisikia hicho kitu. Maana da, nilikuwa nafikiria sana nitapata hiyo chance lini, ila kwa kuwa umeongea wewe mwenyewe na mdomo wako, kiukweli kuanzia moyo wangu, roho yangu iko safi, yani najisikia mulwa.
Okay, ila nimeamua nikutunuku but kuna kipengele kimoja nilikuwa nahitaji unisovie. Ukinisovia hicho kipengele, mi nitajua kabisa kwamba we uko serious kabisa na jambo lako, umejizatiti, umejiandaa kweli, upo tayari kwa na mimi. Kabla sijatoka chuo, kuna mtu nilimkopa.
Mm.
Sasa nilimwahidi kwamba nikija baada ya siku kadhaa nita cover lile deni lake, lakini mpaka sasa hivi sijakava. Ni hela ndogo tu kama 300,000. Kwa hiyo naomba wewe unisaidie kukava hilo deni. Ukiclear kila kitu, basi mi ni wako. Hapo sasa utanitumia utakavyo. Wewe ukitaka mi nije hata kwako nikae wiki, yaani huo muda uliobaki kabla mi sijaenda chuo utaspend na mimi unavyotaka, yaani uamue wewe.
Yaani hata wiki unaweza ukakaa kwangu.
Yeah,
Haina shida, basi hilo swala lazima nilipambanie. Unajua mi baby nakupenda ninapokupenda na najua nilichagua sehemu sahihi na sihitaji tena makando kando. Sema umesema ni 300,000?
300,000.
Okay, sawa, haina shida, mi nitalipambania hilo swala.
Sawa baby,
Nadhani tutautumia muda vizuri huu ambao unakaribia kwenda chuo, basi najua nitaenjoy sana.
ndo hivyo.
Asante, shukrani. Nikisi basi.
Hey, walele hapo kwanza nicheke. Haya shoga yangu, mke mwenzangu unajiita mke mwenzangu, unashinda kutafuta mwanaume wa maana akakuoa, uko bize kung'ang'ania mabwana za watu. Huyo Zuberi mwenyewe unayemng'ang'ania, una taarifa kwamba ana michepuko, ana wanawake hao, ana mmoja anaitwa Kaina, ana mmoja anaitwa Angel, bado mwingine sijui. Shogangu, nayo mimba nakuonea huruma, maana magonjwa utakayoyapata si magonjwa ya mimba tu, hadi magonjwa ya moyo. Wala kama nakuonea huruma, nitazame vizuri shogangu, nikwambie. Sio kabisa na mabwana za watu. Mimi Zuberi ndo namjua miaka hiyo 8 niko naye, mimi ndo namjua. Sasa so nataka kucheza ligi na mimi kuhusu Zuberi. Ah, Zuberi mzee wa watoto sasa hivi sio mzee wa watoto, ni mzee wa zoa zoa. Kazi unayo mama, nakupa pole. Nataka kucheza ligi na mimi. Mimi huwezi my dear. Mimi mama mjengo, unaona ninavyonawili, alafu angalia na wewe unafubaishwa. Dada, kaa kwa akili, tafuta mwanaume wa maana akuoe na sio mabwana za watu. Zuberi atakuua, atakupasua kichwa, na zaidi wewe ulivyo utazidi kuwa hivi, kuwa moja. Nakuonea huruma shoga yangu, eti unazaa mtoto wa kiume mimi mwenza na watoto wa kike. Wapi mtoto wa kiume? Wapi Kaina? Bwanako na mademu, bwanako ni zoa zoa, kazi unayo. Pole shogangu, lakini ndo taarifa nilikuwa nakwambia. Mimi nakupenda mke mwenzangu, kama hivyo unavyokuambia. Kaongea na bwana wako, labda anaweza akakusikiliza, maana mimi nishazoea mapicha picha yote nishazoea.
Wewe tu shogangu, usiniangalie, niangalie. Mapicha yote shazoea. Kazi kwako. So umeingia kwenye ligi, tumeingia kwenye mchezo, tuangalie, tuonyeshane ukenge, nani mwamba. Mimi nipo na chamba zangu, unanionaje? Mimi ndo mama mjengo.
Nanili, halo. Halo. Dalali wa Vilasta. One time, one time, one time. Ah, ndugu yangu. Vipi jini?
Safi, niambie.
Kama kawa, unyama, mzee wa godi feki.
Fresh. Kama unavyojua.
Unasikia utaumwa kansa. Utaumwa kansa hizo feki. Yaani ndo mnawadanganishia watoto wadogo eh? Ndo mnawadanganishia watoto wa kike.
Hii pure. Hii pure. Wewe unajua mimi ananiita
Utaumwa kansa. By the way, nimependa nizamu yako. Sasa nisikilize ndugu yangu, sawa? We ndugu yangu, nimepewa A to Z. Nimeambiwa kila kitu na Joy. Sawa? Eh? Nikwambie yule pale binti, yule pale binti ni Mission Town. Yule pale binti ni mtoto wa mjini.
Joy yupi mpenzi wangu?
Sasa wewe nilikukutana nani? Yule pale atakufilisi kila kitu. Yule pale atakufilisi kila kitu ulicho nacho. Na umeona nahisi toka umeanza kudeti na yule pale. Si umeona ulivyopungua, huna nuru usoni, unasikia? Huna hela ya kuseti hizo hapo rasta. Si umeona zingine zinataka zinyofoke. Ni vile huna hela. Kila hela utakayopata unampelekea Joy. Alo, unacheza vibaya.
Ndugu yangu, huo naujua ni wivu. Yule mtoto mzuri ananipenda. Unaona, anapenda vitu mabisho kama nilivyo mimi bisho, Mnyamwezi.
Sasa kwa taarifa yako sawa, yule pale atakulia hizo hapo 100,000 zako, sijui ni 200,000, laki ngapi, lakini nikwambie wewe pale hulambi. Hulambi.
Wewe yule wa kwangu
Nisikilize kitu kimoja sawa. Wewe utazidi tu kutoa hizo hapo pesa, kila kitu kadi utakachohonga yule pale, hata ukimpa kitu sijui ugali pale hulambi. Sema hulambi.
sikiliza yule
Mimi kwa mama Mwajuma, nisikilize, tulia. Mimi kwa mama Mwajuma nalamba, lakini wewe utakuwa mpenzi. Unafahamu wapenzi watazamaji, unawafahamu?
nafahamu.
Basi wewe ndo mpenzi mtazamaji mwenyewe, utakuwa unatazama tu pale, huwezi ukalamba, ila mimi nalamba kwa mama Mwajuma, ila wewe pale utaishi tu mpenzi mtazamaji. Unajua kwa sababu gani nyie mnakutana na haya hapa majanga? Laana zinawasumbua za kuwa matapeli huko mtaani.
Sikiliza, sikiliza nikwambie. Yule mtoto ananielewa na ananipenda, tena amependa muonekano wangu kwa sababu
Wewe una muonekano sasa, kwani sasa hapo wewe mwenyewe ujitafakari, wewe una muonekano gani?
yule ni mtoto wa chuo, anapenda vijana kama sisi watanashati kama mimi. Yule ananikubali, sema tu wewe ni wivu wako.
Wewe ni mtanashati kwa shati gani? Wewe mtanashati ili shati gani? Sanpini wewe ni shati gani hili wewe?
Hii la Kinyamwezi wewe, acha ujinga wewe. Mbona ulikuwa mtoto hivyo? Hii la Kinyamwezi.
I say ni ngumu kumshauri mtu anayekaribia kutapeliwa. Alo, eti mimi yani acha wanachuo wenzake huko wasomi aje kushinda na dalali ambaye muda kuta unauza nyumba.
Mimi Dalali International.
We dalali
Umeelewa? Dalali International. Nikisema Dalali International it means na cost about
hapa tuko wapi saizi hapa? Tuko wapi? Tunaishi wapi sisi? Mimi naye tuko wapi?
tuko Gaza huko.
Tuko
Kimara
na umesema ni dalali?
International.
Niache. Wenzako madalali international sawa, wapo kwenye mabahari huko, wapo kwenye mayati, wapo wanapati na jua kali. Wewe na jua kali upo unapigwa ndugu yangu ulambi kwa yule mtoto ulambi.
Cha muhimu kibunda.
Kibunda si utakuwa unampa wanalamba.
Sikiliza.
Wewe ulambi. Mpenzi mtazamaji, tulia.
Mimi naweka maokoto na nitapewa.
Mpenzi mtazamaji, anza kunitazama mimi. Alo,
Kwa taarifa yako, wewe uelewi jinsi nilivyokuwa nahudumia. Yule mtoto ni wa kwangu.
ulambi. Ulambi. Labda hujanielewa ninachosema. Nasemeje? Ulambi. Ulambi. Mpenzi mtazamaji, tazama. Una enjoy eh? Basi usahau kusubscribe, kulike na kucomment, kuturn on notification. Mwambie na mwenzio, mwenzio mwambie mwenzake kwamba Friji Bovu and Air. See you the next episode. We are family.